Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wako tayari kujifunza neno la Mungu? Naomba ufungue Biblia yako Mathayo sura ya 24 mstari wa 42, alafu taruka tutasoma mstari wa 44. Mistari miwili tu. Mathayo 24 42 na 44. Naomba nisome haraka haraka. Biblia inasema, kesheni basi, maana hamjui ni siku gani mwana wa Adamu yuaja. Jamani, nimeshasikia kwa wanaofahamu, hata sisi ambao tunazunguka kama watumishi tunaweza tukasema tuko kwenye nyakati mbaya sana kipindi hiki kuliko nyakati nyingine. Mimi nimekuwepo madhabahuni kama mtumishi wa Mungu kwa miaka mingi sasa, na 20 na ngapi, karibu 20 na ngapi. Nilianza nikiwa mdogo, lakini huwa naona kadri tunavyozidi kwenda mbele hali ndio inavyozidi kuwa mbaya. Na tusipoambiana hizi habari, tukadanganyana, tukacheza mziki, tukacheza step, tukapiga mapambio, mwisho wa siku maisha yote tunayohangaikia yatakuwa hayana maana. Umekuwa Mkristo, umekuwa mcha Mungu, umeacha kazi zako nyingine kwa lengo la kumtafuta Mungu kwa sababu unataka kutengeneza maisha yako ya baadaye. Wangapi wanataka kuishi maisha machache hapa? Naomba onyeshe mkono. Hamna hata mmoja. Wangapi wanataka kuishi maisha marefu? Nachungulia ambao wangapi wanataka hata wakifa waishi tena? Wangapi wanataka kufa kabisa?
Amen.
Na sasa hivi ukiongea habari za kufa watu wanashtuka. Unajua tumeongea habari nyingi za kufurahishana na za kuchekeshana, lakini kuna kitu cha maana tunakisahau ambacho tusipokisema kwa huko tunakoenda tutakuwa hatupendani na tumeimba upendo hapa. Unanisikia? Habari tuliyoisoma, aliyesema haya maneno sio mimi, ni Yesu. Anawaambia wanafunzi, kesheni kwa sababu hamjui ni siku ipi ambayo Bwana anafanyaje, anarudi. Alafu akaongeza jambo la pili akasema, hivyo nanyi jiwekeni tayari. Sasa unajiuliza kukesha gani Yesu anakotaka? Tuanze kufanya mikesha kama hii, tusimalize kila siku? Jibu ni kwamba inabidi tuanze kutafuta Yesu anamaanisha nini anaposema kukesha. Hii story imeanza kwa Yesu na wanafunzi wake. Wanaofahamu, Yesu alihubiri miaka 3 tu akafa. Na alikuwa kijana mdogo, amekufa na miaka 33. Lakini miaka yake miwili na nusu alihubiri upande mmoja. Nchi yao ilikuwa imegawanyika. Kuna eneo linaitwa Galilaya lilikuwa kaskazini, na eneo ambapo ni mjini kusini ilikuwa ni Yerusalemu. Miundombinu yote mizuri unayoifahamu ilikuwa kusini, ndiko kulikuwa mjini. Na Yesu alihubiri upande mmoja wa Galilaya miaka 2 na miezi 6. Miezi 6 ya mwisho ndio aliamua kutoka kule Galilaya kuja upande wa kusini. Mjini. Wale jamaa akili yao walikuwa wamefurahi sana, wanaingia wapi? Mjini. Na walikuwa washamba. Wagalilaya wengi walikuwa washamba washamba. Yesu alipouona mji akaanza kuulilia. Ukisoma sura ya 24, sura ya 23 mstari wa 37, Yesu alianza kuulilia ule mji. Wakati anaulilia, hawa jamaa na Yesu walikuwa wanaona anawachelewesha kwa sababu anataka kwenda mjini. Kwa nini anaulilia? Kuna kitu alikuwa anakiona mbele kibaya kinakuja. Hawakujali sana kulia kwa Yesu. Baadaye Yesu akaingia, ndio naingia sura ya 24. Hawa jamaa wakiwa na furaha wameingia mjini, wakaanza kushobokea majengo. Wanamuonyesha Yesu majengo mazuri na mawe mazuri ya hekalu. Ndipo Yesu akaongea statement moja ngumu, akasema, haya mnayoyaona mawe halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Aliposema maneno hayo pale walishtuka, kwa sababu kipindi hicho nchi ya Israeli ilikuwa chini ya ukoloni wa Warumi, ndio walikuwa wanatawala ile taifa na walikuwa wananyanyasika sana. Na Yesu alikuwa anatazamiwa kuwa mmojawapo ya mkombozi atakayewakomboa kisiasa, yani ataanzisha jeshi, ataiondoa serikali ya Rumi, na walikuwa wanamwamini kabisa inawezekana. Unajua kwa nini? Kwa sababu Yesu alimuona anafufua wafu.
Walimuona anaponya vipofu. Unajua, kwa unamwangalia ukajua huyu ni kamanda ambaye anaweza kaenda kwenye kambi ya jeshi la Rumi akasema tu jeshi lote la Rumi muwe vipofu, alafu angechukua nchi kirahisi. Lakini matokeo yake alipoingia Yerusalemu, badala ya kupiga jeshi la Rumi, yeye akashika fimbo ndio akawa mambo haya yatakuwa lini? Nini dalili ya kuja kwako na za mwisho wa dunia? Tuko pamoja? Yesu aliposikia yale maswali aliongea maelezo marefu sana. Ndio maana unatakiwa ili uelewe usome sura ya 23 kuanzia mstari wa 37, 24 yote na 25 yote. Ukisoma ukitulia unaweza ukaelewa Yesu alitupa ramani yote ambayo inaweza ikatusaidia kujua tumetoka wapi, tuko wapi, tunaenda wapi, na hivyo itatusaidia sana hata namna ya kuishi, kwa sababu wote mmenikubalia kwamba mnataka kuishi maisha marefu, na wengine mmesema hata mkifa mnataka kuishi tena. Na mimi naamini kitu cha maana kuliko vyote ni pumzi. Tunaweza tusiwe na chakula, lakini maadamu napumua haina shida. Tunaweza tusiwe na mavazi, maadamu tunapumua. Uhai ndio kila kitu. Sababu maana uhai ukiondoka hakuna kitu chochote cha nini cha maana. Kwa hiyo lazima hapa tupazungumze ili tujiandae tuweze kuwa na hatima nzuri. Amen. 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 Sasa sikiliza Yesu alichowaambia. Alipowaambia walipomuuliza dalili alijibu na alizitaja dalili nne tu. Dalili ya kwanza alizitaja kwa mfumo wa kuwaelekeza kitu cha kuangalia. Hebu sema kitu cha kuangalia. Jambo la kwanza aliwaambia, mtatakiwa muwe mnaiangalia sana dunia, iangalieni dunia. Akasema kwenye dunia mtaona matetemeko, mtaona njaa, mtaona vita, taifa litatoka kupigana na taifa na kutakuwa na tetesi za vita, alafu kutakuwa na makristo wa uongo. Mkiona hivyo msishtuke sana, ni mwanzo tu, shughuli yenyewe bado. Jambo la pili akawaambia, mtalitazama kanisa. Mtakapoona kanisa linapita kwenye dhiki, watu wanasalitiana, watu wanachukiana, mtakuwa na dhiki, watu wanateswa, alafu manabii na makristo wa uongo wanaibuka, alafu injili mkiona inahubiriwa kila mahali, mjue kwamba hiyo ni dalili nyingine. Sehemu ya tatu akasema mtakuwa mnaliangalia taifa la Israeli mtakapoona chukizo la uharibifu. Huyo chukizo la uharibifu ni mtu atakayekuja kusimama na atajitangaza Mungu na atakuwa kwenye nchi ya Israeli. Akasema mkiona hivi, ninyi mtakao kuwa Uyahudi anzeni kukimbia, kwa sababu shughuli yake itakuwa sio ndogo. Alafu dalili ya nne akasema mtaangalia anga, na hiyo ndio dalili ya mwisho ambayo mpinga Kristo akija tu Israeli watakuwa wanaangalia sana anga, kwa sababu Yesu atatokea angani. Lakini alipoongea hayo maneno bado hayakukidhi mioyo yao, wakataka kujua zaidi, wakauliza tufanyeje sasa? Ndipo akawaambia kesheni. Jambo la pili akawaambia jiwekeni tayari. Jamani, tangu Yesu ameongea hayo maneno ni miaka 2000 na ushe, hajarudi bado. Tuko pamoja? Na hiyo usije ukajisahau, ni miaka imepita 2000. Huu ulikuwa ni mwaka wa 33 AD anazungumza. Sasa hivi ni 2020 ngapi? Naomba mwe mnanisikiliza. 2020 2024. Yesu hajafanyaje? Hajarudi. Na Yesu ukisoma vizuri utagundua alisema kabisa pale pale. Yaani ukisoma maelezo yake unagundua Yesu kwa lugha nyingine aliwaambia kimafumbo, sirudi leo wala kesho. Na swala la kurudi ni la kwangu, swala la kusubiri ni la kwenu. Kwa hiyo nyinyi wajibu wenu, haijalishi nitawahi au nitachelewa, nyinyi kesheni. Sijui tuko pamoja mpaka hapo? Simamisha kinanda hivyo hivyo, naomba hapa naongea vitu sahihi. Baada ya hapo Yesu akaongea mambo manne au akatoa story nne kwa wakati mmoja. Na bahati mbaya wengi zile story huwa mnaziseparate, na ndio maana wengi wanashindwa kupata maana. Na hizo story nne zimebeba makundi manne, lakini zimebeba pande nne za dunia. Yaani Yesu aliongea story nne zinazo cover ukweli wa dunia nzima. Akatoa mfano wa kwanza au story ya kwanza, akasema kulikuwa na mwenye nyumba aliyekuwa na watumwa wake na wafanyakazi. Huyu mwenye nyumba aliamua kusafiri, na aliposafiri aliondoka na mfuko wa hela. Maana yake hakutarajiwa atarudi haraka, lakini akawapa majukumu. Hebu sema majukumu. Akawapa majukumu wale watumwa, na jukumu lao lilikuwa ni moja, wapeni wafanyakazi chakula. Heri yule atakayemkuta anawapa wafanyakazi chakula. Alafu huyu bwana baba akaondoka.
Mwenye nyumba alipoenda huko alikawia sana kurudi. Alipokawia, hebu sema alipokawia. Mbona najikuta nataka kuwaspoilea? Alipokawia, namba iniruhusu. Alipokawia, mtumwa mmoja kati ya wale wawili akabadilika, akajifanya yeye ndio mwenye nyumba wakati yeye ni mtumwa. Jambo la kwanza, akaanza kupiga wafanyakazi badala ya kuwapa chakula. Jambo la pili, akapata marafiki kati ya wafanyakazi walioko kule ndani walevi, akaanza kulewa nao, akawabagua wale wasio walevi. Alafu huyu bosi akaja katika saa asiyodhani, akakasirika, akamkata vipande viwili, akamuua, na biashara ikaishia hapo. Akatoa mfano wa pili ambao tunaupenda sana wa wanawali 10, watano wenye busara, watano wapumbavu. Alafu wanawali hawa walialikwa harusini. Walipoalikwa harusini, bwana harusi pia akakawia kuja, tofauti na muda uliokusudiwa. Kitendo cha bwana harusi kukawia kikawafanya wote watano wote 10 wakalala. Lakini watano wenye busara, Biblia inasema kinachowapa busara ni kubeba mafuta na taa, na wapumbavu kubeba taa bila mafuta. Lakini ulipofika bwana harusi amekawia, wote wa 10 wakalala. Na bwana harusi alipokuja kutangaza tangazo kwamba amekaribia kuingia ukumbini, wale watano wenye busara waliamka, wakatengeneza taa, wakawasha, wakaingia harusini. Wale watano wasio na mafuta walipojaribu kuwasha hazikuwaka, wakashindwa kuingia harusini. Walipoomba kwa wenzao wakawaambia, haya yanatutosha peke yetu, nendeni mkanunue. Walipoenda kununua, waliporudi wakakuta mlango umefungwa, japokuwa mafuta waliyapata. Kwa hiyo wakakosa harusi. Alafu hiyo story nafikiri tunaifahamu wote, jamaa wa kuingia harusini. Ikaja story ya tatu, akatoa mfano wa talanta wa mfanyabiashara ambaye aliamua kusafiri pia, akagawia rafiki zake talanta. Hebu tuseme talanta. Mmoja akampa 5, mwingine 2, mwingine 1. Alafu yule wa tano akazalisha zikawa 10, wa mbili akazalisha zikawa 4, wa moja hakuzalisha, alijifanya mjuaji akaifukia chini. Alafu mwenye mfanyabiashara aliporudi akamnyang'anya yule ambaye hakuzalisha, akamuongezea yule ambaye alizalisha. Na mfano wa mwisho anasema kulikuwa na mfalme aliamua kuhukumu ulimwengu, akagawanya watu kama makundi ya mbuzi na kondoo, kondoo kulia, mbuzi kushoto. Alafu mbuzi akawaambia, ondokeni hapa, hamtakaa pamoja nanyi, kwa sababu nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa na uchi hamkunivika, nilikuwa kifungoni hamkuja kunitembelea. Alafu akawakaribisha kondoo, alafu kondoo wale wakauliza, tulikufanyia lini hayo mambo? Akasema, mlipompa mmoja wa wadogo hao mlikuwa mnanitendea mimi. Alafu hizo message zote nne zina ujumbe mmoja, zinataka kumsaidia mtu akeshe na kujiweka tayari. Kwa lugha nyingine, Yesu anafafanua kukesha na kujiweka tayari katika makundi manne, na ukijitafuta wewe kwenye hizo stori nne unaweza ukajipata. Tuko pamoja? Na mimi nataka nitakapoondoka hapa nikuache unajitafuta katika hizo stori nne za Yesu, wewe unaangukia kwenye kundi gani? Unajua kwa nini? Hizo stori ni nne, lakini ukweli Yesu alikuwa anaongea kitu hiki kimoja. Yule anayejiita mwenye nyumba, yule anayejiita bwana harusi, yule anayejiita mfanyabiashara, yule anayejiita mfalme atakayebagua mbuzi na kondoo, ni yeye mwenyewe Yesu amejitolea mfano. Na anajitolea mfano kwamba ataondoka, lakini atakawia kurudi, na akija atakuja ghafla katika saa wasiodhani. Kwa hiyo kuna mambo sita kwenye hizo story yanayotokeza kwenye story, kwenye kila story. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unajua niwe naangalia muda kwanza hapa, sijui zimebaki dakika 2, bado kama dakika 10 tu. Naomba nizitumie vizuri. Kwa hiyo naomba sikubabaishe kamera wala nani, naomba nisikilize tu vizuri ili uondoke na kitu nini ninachotaka kusema. Story zote nne hizo zinaongea kitu hiki kimoja kwenye engo nne tofauti. Anachotaka Yesu, wewe lazima ujitafute kama mwanafunzi, kama mdada, kama Mkristo, uko kwenye story ipi? Ukiipata story yako, nenda tena kachimbe vizuri huo mfano, alafu anza kufanyia kazi, utaona maisha yako yanavyobadilika. Amen. Sasa jambo la kwanza nimeshalisema, yule bwana bosi, sijui bwana harusi, ni mtu huyu mmoja, ni Yesu. Lakini utagundua kwenye hiyo story inaonyesha huyu bwana kila aliporudi kuna crisis ilitokea.
Yes.
Kila aliporudi, yani kwenye kila story huyu jamaa aliporudi kuna janga lilijitokeza.
Kuna watu walikatwa pale, wengine walinyimwa ubwabwa, wengine walinyang'anywa vitu, wengine walibaguliwa wakatupwa. Jambo la tatu, utagundua kwenye kila story huyu bwana aliporudi kuna aliowakuta wako tayari. Hilo la tatu. Jambo la nne, kwenye kila story utagundua kuna waliokutwa hawakuwa tayari. Jambo la tano, utagundua kwenye kila story huyu bwana alipokuja aliriwadi watu, kuna watu aliwalipa ujira. Na jambo la sita, niko la sita tayari. Jambo la sita, utagundua kwenye kila story wote waliokosea hawakupewa second chance. Tuko pamoja? Kwa hiyo ilikuwa ni story hii moja. Sasa ukienda kuifafanua ndio utashangaa. Kwa mfano story ya wenye nyumba, unaona kabisa Yesu anazungumza juu ya watumishi wake. Jamani, tukisema nyumba ya Mungu na watumishi nyumbani mwa Bwana kwa sasa hivi kwa mazingira yetu tunamaanisha kina nani? Tunamaanisha wale wanaohudumu madhabahuni, wachungaji, waimbaji, watu gani wengine wanaotumika madhabahuni? Yaani wale wanaotumikaga kanisani wale. Na taski yao ni hii, wapeni watu chakula. Yaani Yesu anatafsiri kukesha kwa Mkristo kulingana na majukumu. Kwa hiyo kama wewe ni mtumishi chakula, na chakula si tunakijua. Chakula nyumbani mwa Bwana ni nini? Ni neno la Mungu. Maana yake kama ni mwimbaji, wape hao. Hivi kwa mfano ukisema kanisani tunapigwa sana humu ndani. Yesu anatafsiri kukesha kwako namna gani unawapa watu nini? Na hilo jambo fanya kwa uaminifu. Fanya kwa uaminifu. Usilipue, usiwape kibichi. Sasa kwenye nyumba ya Mungu kuna watu wanawapa watu chakula ila kibichi. Kuna wengine wanawapa ukoko. Unanielewa?
Amen.
Na akisema wape watu chakula ili hata huyo bwana akirudi asiwepo mtu akasema alitupa chakula ambacho tulikuwa tushibi. Kwa hiyo sio tu kutoa chakula, lazima utoe chakula ambacho kina ambacho angekuwepo mwenyewe angekitoa. Watumishi wa Mungu si mpo huku ndani. Hapa tunaongea kwa parable na mimi nitafafanua kwa parables hivyo hivyo. Kwa hiyo naomba unipate vizuri. Ukija mfano wa pili wa wanawali watano wa wenye busara na wapumbavu, bahati mbaya sana tafsiri kidogo, wote tushirikiane mimi na nyinyi. Kwa mfano kwenye hiyo story bwana harusi ni nani? Ongeza kwa sauti kidogo. Bwana harusi ni nani? Bibi harusi ni nani? Toa tafsiri, sema ni sisi. Maana yake bibi harusi ni kanisa. Umenielewa? Taa ni nini? Nyie mko vizuri. Neno lako ni taa ya miguu. Mafuta ni nini? Maombi hajawahi kuwa mafuta. Jamani, mafuta ni Roho Mtakatifu. Yaani alama ya mafuta haijawahi kuwa na mashaka. Si ndio?
Amen.
Sasa nitaka kuuliza, na harusi ni nini? Sasa kidogo ngoja nisiwaingize ndani sana. Sasa kama hivyo ndivyo hawa wanawali, maana yake ni wapambe wa bibi harusi. Ni akina nani? Kama ni marafiki wa bibi harusi, maana yake hawa sio kanisa, ila wana uhusiano na nini? Na kanisa. Ni akina nani? Kuna mtu amezungumzia ila ameongelea kwa pani. Ni akina nani? Nani anaweza kujaribu? Jaribu kidogo. Mimi na wewe. Sasa ukisema mimi na wewe tutauliza nani mwenye busara hapo? Na nani mpumbavu? Kuna vitu viwili vinavyofiti kwa hawa watu. Inaweza ikawa ni madhehebu yenye milengo miwili tofauti. Moja linaamini katika neno la Mungu katika Biblia, haliamini katika Roho Mtakatifu. Lingine linaamini katika neno la Mungu Biblia, na linaamini pia katika nguvu za Roho Mtakatifu. Ama wanaweza wakawa waumini. Unajua kanisa ni mwili wa Kristo. Lakini pamoja na kwamba kanisa ni mwili wa Kristo, mimi Ambwene naweza nikawa Mkristo. Sio kama unanielewa? Naweza nikawa Mkristo. Kuna maisha yangu mimi kama mimi ambayo nikiyatekeleza vizuri yananitengenezea uhusiano mzuri wa kutumika katika mwili wa Kristo kama mwili wa Kristo. Sijui kama mmenielewa. Sasa hizo tafsiri mbili kidogo ndio zinafiti. Bado naendelea kuzifanyia research. Sasa angalia kilichotokea. Hawa wote 10 walilala.
Unajiuliza swali, hata huyu mwenye mafuta na taa pia alifanyaje? Alilala. Na hii inaonyesha kumbe siku za mwisho Yesu atapokawia, si waliojaa Roho Mtakatifu, sio wasio na Roho Mtakatifu, wote watalala. Hivi kwa mfano usipowasha taa kinachotokea ni nini? Usipopaka mafuta au kutumia mafuta kinachotokea nini? Hii wadada wanaielewa vizuri. Tena kwa baridi ya Mbeya hujapaka mafuta kitakachokukuta nini? Si utapauka? Mifano ya Yesu ilikuwa ni hatari sana, inahitaji kutulia na kutafakari. Maana yake wamekuja na taa ila hawazitumii, wamekuja na mafuta hawayatumii. Inaonekana kanisa au hawa waumini au madhehebu siku za mwisho wataacha kutumia neno la Mungu, wataacha kumtumia Roho Mtakatifu na wataendelea na hiyo. Yesu yeye kwake anaona kwake itakuwa ni usingizi. Na niwaambie kabisa, ndiyo hali tuliyoko sasa hivi. Na ninayewaambia nina authority ya kusema hivyo kwa sababu mimi sinazunguka, naelewa tuna hali mbaya, watu wameacha kutumia neno la Mungu. Sio kwamba wakija kanisani hawasomi, huku wanasoma neno la Mungu, ila matumizi, application ya neno la Mungu sio kile Yesu alitaka kifanyike. Wamehamia kwenye kitu kingine kabisa. Kwa hiyo wote wamelala. Sasa nisikilize, huu mfano huwezi kuuelewa mpaka uangalie Wayahudi wanafanyaje harusi. Wangapi wanataka kufahamu? Wayahudi wanafanyaga hivi. Kwanza akimpenda binti haendi yeye, anatuma mshenga. Mshenga akitongoza, akikubaliwa, atakuja kuchukua mahari, zitapelekwa kwa bibi harusi. Alafu mshenga atakaa na bibi harusi kwa muda wa mwaka mzima. Sio kuishi naye, yaani atakuwa naye karibu. Na bwana harusi wakati huo ataondoka kwenda kwao kujenga nyumba, kwa sababu wao wana miji kwenye miji ya baba zao, maboma, kwa huo mwaka mzima. Nyumba ikikamilika, anarudi anamwambia mshenga, sasa namtaka bibi harusi. Mshenga ndiye anayemleta bibi harusi kwa bwana harusi. Sasa unajiuliza mshenga kipindi hicho anafanya nini? Unajua mshenga anachokifanya? Mshenga anakuwa anamueleza tabia, anamueleza binti tabia za mwanaume. Anamwambia huko unakoenda yule jamaa ni mwehu, ukipiga ugali mbovu atakutandika. Kwa hiyo anamtrain huyo ili azijue tabia na namna ya kuishi na huyu mwanaume kwa muda mwaka mmoja. Ndio maana kuna msemo mmoja wanasema, kama wewe ni mwanaume wa kuchumbia na kuacha, usije ukajichanganya kuchumbia binti wa Kiyahudi. Wao hawajuagi kitu kinachoitwa kuachwa wala kuacha, kwa sababu ya mchakato wao. Yaani akishasema ndiyo Myahudi, imekula kwako. Bwana asifiwe. Amen. Yaani bwana harusi akija akaletewa huyu bibi harusi siku 7, na wakifika tu linapigwa tangazo, bwana harusi amekuja. Na huyu bwana harusi anatoka nje kukiwa giza, alafu inatakiwa muende mkamlaki. Kwa hiyo ili umuone bwana harusi, kila mtu atamlaki kwa taa yake. Kwa unawasha, unasogea pale, ndio unawaangalia, alafu anakuja mwingine, ni wenyewe. Anakuja mwingine, ni wenyewe. Alafu ndio. Na hapo ndipo ambapo bwana harusi alipokuja, hawa jamaa wakakosa taa, na walipotaka kuwazima wakanyimwa. Bwana harusi alipoingia, wao wameenda kutafuta, waliporudi wakakuta mlango umefungwa. Unaweza kupata nini Yesu alichokuwa anamaanisha? Anataka tukeshe, lakini anasema siku zinazokuja Wakristo wengi watafanyaje? Watalala. Sasa jiangalie mwenyewe kama muumini. Ndio swali linatoka unalo. Sijui kama mnanielewa wanafunzi. Mmelala mko macho? Kwa sababu Yesu alitafsiri kulala ni kwamba mnapotumia ibada zenu nje ya neno la Mungu na Roho Mtakatifu, anaona mmefanyaje? Mmelala. Unapoimba unakuwa umeimba umelala au uko macho. Unapoomba umelala uko macho. Unapohubiri umelala uko macho. Na hiyo siri kila mtu anaijua yeye mwenyewe. Lakini hatari zaidi ni wale wasio na mafuta. Yaani bora ulale lakini umelalia nini? Mafuta. Ili hata ukija kushituliwa unayo chance ya kujichangamsha fasta na kuwasha taa. Kama huna hiyo basi nakula kwako. Mfano wa tatu ni mfano ambao kwa sisi unaweza ukatufaa sana. Ule mfano wa talanta, Ni mfano wa vipawa. Hebu naomba wote tuseme vipawa au vipaji. Hivi vipawa, kila mtu aliyeko duniani hakuna ambaye hajawahi kupewa kitu. Naomba nirudie hili. Hakuna mtu aliyeko hapa ambaye hana kitu alichopewa na Mungu. Labda hujanielewa, nairudia. Nasema hivi, hakuna mwanadamu anayezaliwa na mwanamke ambaye hana kitu alichopewa na nani? Na Mungu. Na ukiona mtu yote amefanikiwa kwenye maisha, amekitumia kitu alichopewa. Ukiona mtu yote ana struggle, ameshindwa kutumia alichopewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa mbona mmehuzunika? Sasa Yesu anajifananisha na mfanyabiashara. Unajua mfanyabiashara lengo lake la kwanza ni nini? Faida. Si ndio?
Yes.
Sasa anapogawia mtu anachotegemea ni nini? Ni faida. Kwa hiyo yeye hakwambii hicho alichokupa kwa kwenda kutumia. Yeye anachotaka ni faida. Wewe utajua utakavyofanya, ila nikirudi nataka izae. Na Yesu wakati anaongea haya maneno alifahamu kuna watu wanaweza wakasema sina huduma yoyote kanisani, kwa hiyo sina jukumu la kuwapa watu chakula. Kuna watu wanaweza wakasema sihitaji mafuta na taa, lakini wana vipawa. Na vipawa tumetofautiana. Kuna mwingine ana vitano, mwingine ana viwili, mwingine ana kimoja, lakini hakuna katika mfano wa Yesu mwenye zero. Wote wanavyo. Na hivi vipawa Yesu eti anataka vitumike kuleta faida. Na yeye faida yake ni moja. Yesu faida yake ni moja. Yeye anatakaga watu. Kwa mfano nikimnyanyua sijui nani. Ngoja nimuulize dada. Yaani hapa kwa mfano ukakurupushwa ukaambiwa upewe nini ambacho unajua ukipewa hicho kitaamua maisha yako yote. Utataka nini? Sema. Hivi unajua kumbe Mungu anaweza akaja watu wakakosa. Ndio maana nawaambia watu ile swali la Suleiman wanalionaga jepesi. Hivi unajua Mungu atokea amwambie omba lolote. Siku moja mke wangu alipigwa swali anaenda kazini. Akaambiwa taja mshahara unaotaka. Hakujuaga hilo swali ni gumu. Akamwambia nipeni kwanza muda nifikirie. Akatoka nje akanipigia. Wameniambia nitaje mshahara unaotaka nifanyeje? Nikamwambia wewe unafikiria nini? Ah, yani hata sifikiri chochote. Unajua bora mtu akwambie tutakuwa tunakupa milioni 1, alafu ndio useme hapa jamani ongezeni Lakini wengi hapa na wengine mtamaliza vyuo mtaenda kuuliza haya unataka tukulipe shilingi ngapi?
kidogo.
Wengi mtafeli. Yesu akija saa haya labda nimuulize mwenyekiti. Yaani mimi ndio Mungu nimekuja. Omba lolote utakalo. Utaniomba nini?
Uzima wa milele.
Eh?
Uzima wa milele.
Uzima wa milele. Yaani kwa nini mmecheka? Mmegundua wewe kakwepa. Utaomba hela wewe? Uzima wa milele. Wengine hela hawataki. Uzima wa milele hawataki. Lakini sawa, unajua kuna watu hapa wanaweza kaomba kichwa cha mtu. Unakumbuka mtu aliyeambiwa omba chochote akasema nataka kichwa cha Kuna watu wa hivi, yaani kuna watu unajua anakuangalia hivi, anasema nikipata chance hiki kichwa naondoka nacho.
Yohana.
Ambia, tena wengine inawezekana wako humu humu. Ndio maana Mungu hilo swali nafikiri aulizage ovyo. Ndio maana alimwambia Suleiman, unajua nini? Alisema Suleiman, yaani hujaomba vichwa vya adui zako. Kwa sababu anatujua sisi wanadamu. Cha kwanza yani Mungu amesema, yaani utashangaa geuka mtu kanakwambia, ah Mungu, unaruhusu niombe vingapi? Kimoja au viwili? Alafu mtu ataorodhesha watu, atawaambia yani mimi potelea pote bora niwe maskini lakini fulani na fulani na fulani na fulani toka kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui zitakuwa zimebaki dakika 2. Naomba nikwambie, vipawa ulivyopewa ndivyo vitakavyoamua maisha yako. Unajua shule ilitakiwa iwe ziada kunoa kipawa ulichonacho.
Yes.
Lakini kipawa, na bahati nzuri anayeongea hapa, au nijisifie kidogo? Nijisifie kidogo. Ngoja nitoe ushuhuda kidogo. Mimi nilibahatika kuokoka nikiwa na miaka 12.
Alafu nilikuwa darasa la 5. Nilipomaliza darasa la 7, baba yangu hakuwa na uwezo wa kunisomesha kabisa. Alafu sasa bahati mbaya sisi hatukuzaliwa Mbeya. Mimi mzee wangu alisoma mpaka darasa la 5. Tena kuna mzee alimuona yeye anavyosema, huyo mzee yupo mpaka leo, anasema aliona mzee ni genius, kwa akaamua kumchukua kama mtoto wake, kwa sababu baba wa baba yangu alikuwa mambo ya shule na yeye ni pombe tu, haelewi kitu kinachoitwa nini shule. Kwa hiyo mzee akasoma mpaka darasa la 5. Lile lile darasa la 5 likamfanya watu wenye akili timamu wamuone. Wazungu fulani wakamuona, wakampenda, wakamchukua. Kipindi hicho Tanzania kulikuwa na mji unaitwa Mwadui, Shinyanga huko. Ulikuwa mji wa mfano. Ulijengwa na Mwingereza mmoja hivi. Bonge la mji, bata kama zote. Mimi nakumbuka tumeishi maisha ya kishua. Baba yetu alikuwa akisafiri, sisi mama apiki, tunaletewa chakula kutoka kwenye kale kama manispaa ule mji. Breakfast, lunch na dinner. Na tulikuwa tunafurahi kweli mzee akisafiri, sababu tulikuwa tunakula mavitu ambayo baba akiwepo hatulagi. Lakini mzee ndoto yake ikawa akizaa watoto atasomesha sana. Tukazaliwa sisi. Mimi niko darasa la kwanza, mzee sijui alipewa vitu gani na wazungu na vihela nini, na kulikuwa na mambo fulani siwezi kuyasema ya kifamilia, akaamua kuacha kazi akarudi kijijini. Alafu ile anarudi kijijini, nyumba aliyojenga ule mwezi tunarudi ikaungua. Vifaa alivyochukua alivyopewa na wazungu, alipewa kibehewa, yani walimkodia behewa akajaza zile furniture na vitu fulani. Na unajua wazungu zamani walikuwa wakimpenda mtu, yani wakitaka kuachana wanaacha kitu kitakachokuwa kumbukumbu. Mzee inaonekana alipewa hadi hela za bima akatia mfukoni, alafu ile treni kapata ajali, viliteketea vitu vyote. Mzee amerudi ametukuta kijijini, sisi tulitangulia, ana kamfuko kalamu. Kwa hiyo ndoto zake zote za sisi kusoma zikafanyaje? Zikafa. Dada yangu wa kwanza akamaliza darasa la 7, ana akili, ana uwezo, lakini hawezi kuendelea mbele. Kafuata anayefuatia, nikaja mimi. Mimi nakumbuka nimemaliza darasa la 7, walimu kabla hata matokeo hayajatoka wamekuja nyumbani wanamwambia mzee, please, ulizembea kwa wale mabinti wawili, ila huyu jamaa lazima asome. Mzee akacheka kwanza, kwa sababu ndio kwanza ameanza kurecover. Alafu unajua ana recover vipi? Ndio anakandama, kuna mwenzake alimwazima. Alafu kale kandama nakakumbuka leo kalikuwa kagonjwa, kanaharisha muda wote. Mzee anamwambia angalieni hapo kandama. Huyu jamaa hata nikikauza hapa aende shule, yani itamtosha nauli ya kufika anakoenda, alafu hatasoma kabisa. Alafu hapo na miaka 14, bahati nzuri nimeokoka. Alafu nimeokoka, Mungu alinisaidia sana kuwa msomaji wa Biblia. Alafu yule mzee akafanya kitu kimoja cha ajabu, aliniita, alivyoona nimehuzunika, akaniambia sikiliza Ambwene, wewe ni mwanaume. Yale niliyoshindwa baba siku zote, wewe si unasomaga Biblia? Unajua kuna wazee jeuri. Anasema wewe si unasomaga Biblia? Kilichomshinda baba, mtoto ndio anashindaga. Wewe ni mwanaume na wewe ndio dume langu, wewe ndio nakuamini. Kwa hiyo wewe sasa nataka nikubariki. Sasa nafikiri alijua kwa sababu nasoma Biblia nitakuwa naelewa, kwa sababu mimi nataka nikubariki. Alafu mzee nikasema nakubariki mwanangu, utakuwa na hela. Hivi unajua kubarikiwa na mtu mwenyewe yeye hela yeye mwenyewe hana. Utakuwa na hela. Alafu ukipata hela hakikisha unasoma na unasomesha na ndugu zako, hata watoto wako somesha mpaka yani ufike kwenye kibao kinasema shule basi. Mzee akamaliza. Nilijisikia vibaya lakini sikuwahi kusahau hayo maneno. Unanielewa? Baadaye nikaanza kumtafuta Mungu, nimeokoka, niko fire. Nikasema okay, mimi nina baba wawili. Mmoja huyu kaishafeli, kazingua. Lakini why nisimtumie wa mbinguni? Nikaanza kujitafuta. Hebu mwambie jirani yako, nikaanza kujitafuta. Nikaamua kusema mimi nitamtumikia Mungu kwenye umri wangu huu mdogo. Kwa hiyo unajua kitu kilichoanza kilikuwa simple sana. Nikikutana na wewe lazima nitaongea na wewe habari za Mungu. Siongei na wewe kwa sababu nakupenda na nataka uokoke. Nataka kutimiza wajibu wangu kwamba mimi nataka kumtumikia nani? Mungu. Kwa hiyo najua kushuhudia, sijui utajua wewe. Kwanza nilifikiri nilikuwa sishuhudii, nilikuwa natukana. Sababu nikikukuta nakwambia wewe mlevi cha pombe utakufa, shauri yako. Usipompenda Yesu utakufia mbali. Sasa huo ni ushuhudiaji, ni vikwazo. Yaani ni injili sasa nitafanyaje? Ndio vikwazo. Lakini katika hizo hizo hatua Mungu anaangaliaga nani aliyeamua kuanzisha hatua.
Nisikize vizuri. Wewe una gari unaelewa. Jamani, hivi ukiwasha ukiingia kwenye gari ukaiwasha alafu usikanyage mafuta ukaamua kuondoka, itaenda? Ni mpaka ndio gari itaenda. Na wakati mwingine usukani unakuwaga mgumu tofauti na gari. Niliwahi kuwa na gari moja alafu ikaharibikaga usukani. Ile gari nikampa dogo mmoja, tena nakumbuka, ngoja nimseme kwa sababu ni famous, nilimpa Joeli aendeshe. Dogo alirudi anaumwa mabega. Kwa sababu ile gari ili ukate kona hakikisha iko kwenye mwendo, ndio usukani unakuwa mrahisi. Sasa ukipunguza sana mwendo kukata kona, yani ni ndio gari ina nani. Sasa dogo amerudi ananiambia, bro, yani mabega yangu bro. Kwa hiyo kuna gari mnanipa dakika ngapi? Ngapi? 20. Safi sana. Kwa hiyo mimi nikaanza kufanya katika udogo wangu. Kumbuka darasa la ngapi? La saba, si ndio? Nasikia kama kuimba imba hivi. Na unajua ilitokeaje? Ilitokea ibada nikawahi ibadani. Alafu nikakaa na wale wawaiji wenzetu wachache waliokuwa. Sasa mama mmoja akasema, msubiri mchungaji, sianzisheni hata kapambio. Yaani nikanyanyuka, nikasema nianzishe. Sasa huyo anayeanzisha pambio sasa. Unajua niliimba ule wimbo mpaka nililia yani. Alafu sijui ilikuwa ngumi, apigwa. Lakini akikaa mwenyewe anaona kabisa pale ningerusha hivi ningemtwanga. Anaanza kutamani pambano lifanyaje? Kumbe yenyewe mmeshakuwa wagomvi. Kupigwa umepigwa, lakini unaona kabisa pale. Siku moja mimi ngumi niliwahi kujichanganya hivi, nikarudia pambano hilo ndio likadundwa mara ya pili. Kwa sababu niliwaza nikajua jamani bwana nipiga alikuwa mnakumbuka tulipokuwa tunapigana kulikuwa na gogo refu, ni mti fulani limelala. Akili yangu inaniambia ningekaa pale juu ningekuwa narushia mateke juu. Kwa hiyo nilienda kuchokoza tu na ugomvi, alafu kweli nilihakikisha yule jamaa nimemsogeza kwenye gogo afu nikarukia pale juu. Sasa nikasahau naye ni binadamu ana mbinu, na mimi nikasahau vizuri. Kwa hiyo mimi niliporusha teke, yeye akawa yuko busy, sio na teke nililorusha. Yuko busy na mguu uliobaki. Kwa hiyo alipiga ulio, unajua nilipiga nikadunda kwenye ile gogo, alafu nikaita wale kwamba.